Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu hujambo mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Maalim Al-Khidhri bin Saleh. Naam. La kukushini kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ili uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wakizipata darasa zetu pindi tu zitakapotiririshwa. Naam. Na leo Maalim Al-Khidhri anakuletea njia ama namna ya kulivumisha jina lako au kazi yako ili watu wakutambue wewe ni nani popote ulipo. Na tena utatumia vitu vinne tu ama utatumia miti minne tu. Tuende katika darasa moja kwa moja pasipo kupoteza muda. Anasema siku ya Jumapili kabla ya kuchomoza jua, andika jina lako na kazi yako au biashara yako na eneo lako, nchi yako ama mji wako katika karatasi nyeupe. Baada ya kuandika hivyo, kisha andika na neno kantangaze. Kisha chukua na nafaka ya mchele au mahindi, kisha nenda navyo vitu hivyo katika mti wa mvumo. Na pindi utakapofika katika mti huo wa mvumo, anza kwa kujilinda kutokana na mashetani waliolaniwa, mashetani ya majini wabaya. Kisha fungua kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya kufungua kwa majina ya Mwenyezi Mungu, na uanze kumwomba Mwenyezi Mungu, utasema maneno haya: Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyeumba mti huu wa mvumo na ukajalia ndani yake nguvu za asili, na mimi ni mja wako dhalili kabisa na dhaifu. Nimekuja katika mti huu ili ninufaike na nguvu hizo. Wewe ndiye uliyeupa daraja mti huu na ukajalia ndani yake wamiliki. Naomba kwa baraka zako na baraka za mitume wako na baraka za manabii wako na baraka za malaika wako na baraka za masharifu wako wajukuze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na naomba kwa baraka za waja wako wote waliokuwa wema, mababu ambao waliwajalia kalama ya tiba, na baraka za wamiliki wa mti huu pamoja na nguvu zake. Naomba nikavume mimi na biashara yangu, nikavume jina langu, nikavume mahala ambapo nitakuwepo, ama likavume mahala ambapo ninaishi, na kazi zangu na kila kitu changu kikavume. Kila mtu anitambue katika ulimwengu huu, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Watu wote wanitambue kutoka sehemu mbalimbali, mataifa mbalimbali na watu tofauti tofauti, wanitambue mimi, na watambue biashara zangu. Kisha rusha nafaka hizo katika mti huo na uchimbe mzizi wake, kata kipande, na baada ya hapo panda juu ya mti huo, toboa katika mti huo, na ukishatoboa uweke karatasi hiyo ambayo uliandika manuizi yako ama majina yako pamoja na eneo lako. Na ukishatumbukiza karatasi hiyo, anasema Maalim Al-Khidhri, uzibe eneo hilo ambalo umetoboa kwa kutumia udongo au nta. Na baada ya kuziba, chukua majani ya mti huo na ushuke nayo chini pasipo kuyaangusha. Na baada ya hapo nenda katika mti wa kivumbasi. Ukifika fanya kama ulivyofanya katika mti wa mvumo, isipokuwa machache tu hapa ndiyo yatapishana, kwani hapa hakutahitajika karatasi, ila nafaka lazima ziwepo. Utaomba kwa mti huo wa mvumo, ama utaomba kwa mti huo wa kivumbasi, lakini hapa utataja jina la Mwinula, wala usitaje kwa jina lake la kivumbasi. Utaomba kwa jina lake la Mwinula. Naomba kwa mti huu wa Mwinua nikainuke Kimafanikio, likainuke jina langu, zikainuke nyota zangu, mafanikio yangu, kazi zangu, biashara zangu na kadha wa kadha. Na baada ya hapo rusha nafaka katika mti huo wa mwinula, kisha chukua majani yake, na ukishachukua majani yake rudi nayo nyumbani. Na ukisharudi nyumbani changana na majani ya mti huo wa mvumo, kisha ukishachanganya yaweke juani siku nzima. Saa 9 za usiku utaamka, na ukishaamka utaandaa moto, na baada ya kuandaa moto utachukua majani hayo ambayo ulianika juani ya mvumo na mti wa mwinula. Na baada ya kuchukua uwe na bukhuri ambazo ni ubani maka, ama ukikosa ubani maka upate ubani harusi, na usikose ubani jawi. Hivyo ndo vitu vinne. Yaani ukikosa ubani maka basi upate ubani harusi, ama upate ubani harusi na uwe na ubani uvumba pamoja na hiyo miti miwili, yani mti wa mvumo na mti wa mwinula. Na baada ya hapo utakaa katika chumba chako ukiwa msafi na vaa nguo zilizokuwa pana. Na baada ya hapo chukua bukhuri hizo ambazo ni huo ubani pamoja na majani hayo ambayo ulianika, kisha choma katika moto kidogo kidogo pamoja na huo ubani kidogo kidogo, huku ukifumba macho na uwe unaomba mafanikio, omba nguvu, omba kuinuka kimafanikio, kutambulika na watu kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na hali hiyo uwe unaifanya hali ya kuwa umeshika kijiti hicho cha huo mzizi wa mvumo katika mkono wako wa kulia. Na baada ya hapo utaendelea kufumba macho kwa muda wa dakika kama 20. Na baada ya hapo basi utaachana na habari hiyo, utachukua kijiti chako hicho na utakitia katika suruali yako au pochi yako. Na baada ya hapo utakuwa kijiti hicho ukienda nacho kila mahala, isipokuwa usiwe na kijiti hicho ama usiambatane na kijiti hicho iwapo kama utakuwa umekutana na mkeo au mumeo. Maalim Al-Khidhir anasema endelea na utaratibu huo kwa muda masiku 10, na baada ya kutimia masiku 10 au ndani ya masiku 10 hayo utaanza kuona ajabu kutoka kwa Allah, kwani watu wataanza kukutambua kutoka sehemu mbalimbali, na utaanza kuhitajika kutokana na biashara yako, na watu watakuhitajia kutokana na kuvuma kwa jina lako. Basi utavuma na kila mtu atakuhitajia na kila mtu atakutambua wewe ni nani. Na haya ndiyo madarasa au maajabu yaliyojificha katika ulimwengu wa kiza. Ili uweze kufanikiwa, basi ni lazima uambatane na vitu ama upate ushirika kutokana na vitu. Huwezi ukapata mafanikio kwa kuwa peke yako. Ni mfano mtu hata kama umejaliwa elimu na ujuzi mkubwa, lakini ukiwekwa katika kisiwa ambacho hakuna mtu hata mmoja, basi huwezi kufanya jambo lolote. Ni lazima upate ushirika kutokana na vitu vyako vya karibu au vitu vinavyokuzunguka. Hakika we mwanadamu umeumbwa katika ulimwengu huu kuwa ni khalifa, kutawala kila kitu, na Mwenyezi Mungu akakuumbia kila kitu. Mwenyezi Mungu hapaswi kulumiwa na wala wewe hupaswi kumlaumu Mwenyezi Mungu, kwani lawama hazipo kwa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye hakosei. Hivyo unachohitajika wewe kukifanya ni kutumia maarifa yako na ujuzi. Wana mapembe kama ya mnyama aitwaye ayala, kucha kama za simba, wanatoa sauti kama za nyati mbogo. Mwendo wao ni kama mwendo wa moto unaowaka, na alama